West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana yale yote yanayoihusu timu yetu ya Dar Young Africans. Siku hii ya leo wakiwa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa katika kilele cha Wananchi Day, ambapo watakuwa na mchezo dhidi ya Red Arrow kutoka pale nchini Zambia. Mchezo mwingine mkubwa, mchezo mwingine wa kukitazama na kukiona kikosi chetu kuelekea msimu mpya wa 2024 2025. Na niko hapa kwa kujuza kile kikosi cha kwanza ambacho kinaweza kikaanza katika mchezo huu siku ya leo chini ya kocha Miguel Gamondi ndani ya dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 2 kamili usiku. Kikosi cha Yanga kitakuwa na mchezo mwingine, huu utakuwa ni mchezo wake mkubwa wa tatu kuelekea msimu mpya wa 2024-25. Mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Asbag kule nchini Afrika Kusini na kukubali kipigo cha goli 2-1, goli pekee la klabu ya Yanga likifungwa na Jumanne Othos Baleke, yani Jen Baleke. Lakini mchezo wa pili wakacheza dhidi ya TS Galaxy na goli pekee likifungwa na Prince Mpumelelo Dube. Lakini mchezo wa tatu walicheza dhidi ya Kaizer Chiefs ya Profesa Nasir bin Nabi na kupata ushindi wa goli 4-0, na mchezo huo ulikuwa una kombe mbele yake. Unaambiwa Yanga kwa sasa mchezo wote ambao una kombe mbele wa hawakuachi, na wakapata ushindi wa goli 4-0, Stefan Ziki akifunga goli 2, lakini pia Clement Mzize akifunga goli 1 pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Siku hii ya leo mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Red Arrow kutoka nchini Zambia, tutegemee kuona mengine makubwa ndani ya kikosi hicho, huku kikosi cha Yanga kiendelea kujiimarisha kuelekea msimu mpya 24-25, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha wanatetea mataji yote ambayo wameyachukua msimu uliopita, Ligi Kuu Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League, lakini pia FA Cup almaarufu kama CRDB FA Cup, bila kusahau kufika katika hatua ya fainali au nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Haya ni malengo makubwa ya Young African msimu wa 24-25. Tuandikie pia maoni yako katika sehemu ya comment namna ambavyo unaiona Yanga, je, inaweza kutimiza malengo yake? Bila kusahau kwa namna ambavyo umeona watani, je, kikosi cha Yanga inaweza kutimiza malengo yake katika msimu wa 24-25. Lakini kubwa zaidi kabla sija kujuza kile kikosi ambacho kitaanza katika mchezo siku hii ya leo, kama bado hauja miongoni mwa familia yetu hii ya mchezo, hujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na kikosi ambacho kinaweza kikaanza katika mchezo siku hii ya leo, Young African dhidi ya Red Arrow kutoka pale nchini Zambia, wakiwa ni wanajeshi hawa, unaambiwa kikosi cha Yanga hakitakuwa na mabadiliko makubwa sana na kile kikosi kilichoanza mchezo wa mwisho ambapo Yanga alipata ushindi wa goli 4-0. Lakini pia hawa hapa ni wachezaji wapya ambao Young African wamewasajili kuelekea msimu mpya wa 24-25 ambao wataingia moja kwa moja katika kikosi siku hii ya leo. Msajili wa kwanza ni wa Clatous Chota Chama akiwa na umri wa miaka 33. Usajili wa pili ni wa Chandra Kiboka ambaye alipata majeraha katika mchezo dhidi ya Augsburg ya pale nchini Ujerumani, lakini kwa sasa taarifa njema ni kwamba anaendelea vizuri na huenda akawa bench katika mchezo siku hii ya leo Yanga dhidi ya Red Arrow. Usajili mwingine mkubwa ni wa Prince Mpumelelo Dube mwenye umri wa miaka 27 aliyesajiliwa kutoka ndani ya kikosi cha Azam Football Club. Na usajili mwingine ni wa Abubakar Komen, huyu ni mrisi wa Metacha Mnata ndani ya kikosi Yanga katika eneo la golikipa baada ya Metacha kujiunga na kikosi cha Singida. Usajili mwingine ni wa Jean Othos Jumanne Baleke mwenye umri wa miaka 23 katika eneo la ushambuliaji, na tumeshaona cheche zake katika mchezo wa kwanza wa kimataifa kule nchini Afrika Kusini. Baleke ndiye aliyefunga goli pekee la Young African ambapo Yanga alipata kipigo cha goli 2 kwa 1. Na usajili mwingine ambao hautajwi na hauimbwi sana ni Duke Abuya ambaye amesajiliwa kutoka ndani ya kikosi cha Singida Black Leopard ya pale mkoani Singida. Wanaambiwa naye ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu mpya wa 24-25. Lakini usajili mwingine wa siri hapa nakwenda kukudodesea ni wa Adolf Bitegeko mwenye umri wa miaka 24 akitokea ndani ya kikosi cha Azam FC. Unaambiwa Yanga wameshamalizana naye mchezaji huyu mzawa, huku wakimpa nafasi ya kuendelea kuichezea klabu ya Yanga mpaka usajili wa dirisha dogo kule miezi ya Disemba. Kwa miezi ya Disemba kijana huyu atatoka ndani ya kikosi cha Azam na kujiunga na Dar Young African. Na kikosi ambacho kilianza katika mchezo uliopita Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs kilichopata ushindi wa goli 4-0. Golini alikuwepo Diarra mwenye jezi nambari 39, lakini beki ya kulia alikuwepo ni Yao Yao Kouassi, beki ya kushoto alikuwa ni Kibabage, lakini beki ya kati alikuwepo Dickson Job pamoja na Abdullah Abaka, lakini pia katika eneo la kiungo alikuwepo Khalid Aucho, Duke Abuya pamoja na Max Nzengeli. Katika eneo la ushambuliaji alikuwepo Clement Mzize, Stefan Ziki pamoja na Duke Abuya, huku sabu akiwepo Akomen, bila kumsahau Abutwalib Michel, Bakari Nondo Mwamnyeto, Aziz Ki, Kibwana Shomari, Dennis Nkane, Faridi Musa Mariki, Shua Boy, Jonas Gerald Mkude, Shehan Mudathir Yahaya, Clatous Chama, Pacome Zouzoua pamoja na Kennedy Musonda, bila kumsahau Jean Orthothi Baleke. Na kikosi ambacho siku hii ya leo Young African wanakwenda kutamba nacho katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo mwingine wa kirafiki wa kimataifa katika kilele cha Wananchi Day 2024 ni kama ifuatavyo. Golini ataendelea kusalia Diarra mwenye jezi yake nambari 39, lakini beki ya kulia ataendelea kusalia raia wa Ivory Coast Yao Yao Kouassi, lakini beki ya kushoto ni Nickson Kibabage ya raia wa Tanzania, lakini pia mbeki wa kati kama kawaida Dickson Job pamoja na Abdalla Baka wataendelea kusalia katika eneo hilo la beki wa kati. Lakini pia katika eneo la kiungo tutegemee kumuona Khalid Aucho, bila kumsahau Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, lakini pia Stefan Aziz Ki, Jean Othos Baleke pamoja na Prince Mpumelelo Dube katika mstari wa mwisho wa ushambuliaji wakitumia mfumo wa 4-2-3-1 ambapo kikosi cha Yanga kitakuwa kikipiga siku hii ya leo. Lakini kama Miguel Gamondi anataka kuwaingiza wachezaji wote, yani Stefan Aziz Ki, Max Nzengeli, Pacome, Chama pamoja na Dube, anatakiwa atumie mfumo wa 4141. Na katika mfumo wa 4141 golini ataendelea kusalia Diarra, lakini beki ya kulia ataendelea kusalia Yao Yao Kouassi, beki ya kushoto ni Nickson Kibabage, beki za kati Dickson Job pamoja na Baka Abdullah. Lakini pale katikati katika 4141, yani yule mmoja atakaa pale The Tank Khalid Aucho, lakini pia wale wanne wengine ambao wanaunda mstari wa viungo washambuliaji anakuwepo Stefan Aziz Ki, Pacome, lakini winga atakuwepo Max Nzengeli pamoja na Clatous Chama, bila kumsahau mshambuliaji wa mwisho, mshambuliaji asilia Prince Mpumelelo Dube katika eneo la mshambuliaji wa mwisho. Lakini pia anaweza kutumia mfumo wa 4-3-3 ambapo backline itabaki vile vile, Baka pamoja na Jobu katikati yao pamoja na Nickson Kibabage, golini ataendelea kusalia Diarra. Lakini pia kwa wale watatu mbele ya mabeki atakuwepo Clatous Chama, Khalid Aucho na Stefan Aziz Ki. Lakini mstari wa mwisho wa ushambuliaji atakuwepo Max Nzengeli, Prince Mpumelelo Dube pamoja na Pacome Zouzoua. Bana, hicho ndicho kikosi cha Young African siku hii ya leo katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa katika kilele cha ya wananchi 2024. Kikubwa tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment juu ya kikosi hiki ambacho huenda kikaanza katika mchezo siku hii ya leo, Young African akikipiga dhidi ya Red Arrow ya pale nchini Zambia. Hawa ni mabingwa wa kombe la CECAFA ambao Yanga Azam pamoja na Simba walijitoa, hawakushiriki michuano hiyo.